Liko sawa sawa.
Oscar, mlikuwa mnamzungumzia Messi hapa, tuzo yake. Na nimeona kweli imeleta mgawanyiko. Kuna wengine wanasema sawa alistahili, wengine wanasema hapana, hakustahili, nafasi ingetakiwa iende kwa mtu mwingine. Kwa nini kumekuwa kuna mvutano wa Messi kupata hiyo tuzo?
Kuna mvutano kwa sababu vigezo haviko clear ya nini ambacho mtu anapaswa kuwa nacho kuweza kushinda tuzo ya Ballon d'Or. Baba Levo alikuwa amechipu hapa issue ya kombe la dunia. Of course, kombe la dunia ndio michuano mikubwa kuliko
Yes.
Yote.
michuano mingine yote duniani.
Nyie lukeni.
Lakini huko nyuma tuna watu wengi ambao wamewahi kushinda kombe la dunia na hawakushinda hii tuzo. Kwa mfano, mwaka 2010 nimemtaja Andres Iniesta, alikuwa mchezaji bora kabisa, na Xavi Hernandez ambao walikuwa wanapigiwa chapuo ya kuweza kushinda hii tuzo, hawakushinda na wameshinda kombe la dunia.
Yes.
Mwaka 2014 Manuel Neuer alikuwa na timu ya taifa ya Ujerumani, wakashinda kule Brazil, tena kwa kumchezesha mtu kichapo cha mabao 7 kama unakumbuka. Bado Manuel Neuer hakuweza kwenda kuishinda ile tuzo, alishinda Cristiano Ronaldo. Maana yake nachokueleza ni kwamba kushinda kombe la dunia sio kigezo cha kushinda hii tuzo. Lakini pia tuna mtu kama George Weah kutoka barani Afrika ambaye amewahi kushinda tuzo hii, ni Mliberia, rais wa sasa wa taifa hilo, akiwa mchezaji amewahi kushinda Ballon d'Or. Liberia hawajawahi kushinda kombe la dunia. Kuna muda unaambiwa vigezo ni ufungaji wa magoli mengi na assist na kushinda mataji mengi makubwa. Erling
Kama hiyo 2010.
Haaland akiwa na Manchester City kashinda mataji matatu makubwa msimu uliomalizika. Kashinda Champions League, kashinda Premier League na kashinda FA.
Sasa FA ni mashindano makubwa nayo.
No, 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 no. Kwa mtu ambaye anajua ukubwa wa FA Cup nchini England, huwezi kusema michuano midogo, kombe dogo hata kidogo. And by the way, amekuwa mchezaji bora, amekuwa mfungaji bora wa Premier League, amekuwa mfungaji bora wa Champions League, unanielewa? Na tuzo nyingi sana za mtu binafsi. Hii haijawa considered. Msimu unaokuja atatokeza mtu kafunga magoli mengi na ameassist sana na akashinda makombe makubwa, atashinda hii tuzo. Ndio maana wako watu wengi wanaamini hii tuzo ina influence ya biashara ndani yake.
Sio kweli bana. Sio kweli Adela. Anakuambia mwaka 2010, msimu wa 2009 2010 Messi vitu tuzo alizochukua jumla toto ni 11. Ufungaji bora, kachukua UEFA, kachukua kila kitu. Umeelewa? Kasoro kombe la dunia.
Kombe la dunia, twende sasa pole pole.
Hii hapa ninaye nina utitiri, umeona utitiri?
No, no, sawa sawa sawa. Wewe una Google sasa hivi, mimi ninayo.
Unayo.
Nisikilize sasa. Twende vizuri.
Endelea. Kachukua kila kitu Messi.
Twende pole pole.
Mhm.
Twende pole pole tu utanielewa.
Sawa.
Alishinda mataji makubwa hayo ambayo unayataja.
Yote, sio mataji makubwa. Yote haya hapa.
Champions League kwa
Hii hapa. Hii hapa. 2009 2010 hii hapa.
ambao umeenda ndio kwenye mwaka wa kombe la dunia.
2009 2010 ambako alichukua wa mchezaji bora wa dunia.
Sawa.
Naita nini? Nini Ballon d'Or, sio vitu gani?
Ballon d'Or. Kaa kwenye
Ballon d'Or.
Sio hiyo tuzo tunayoizungumza, tuzo
mic.
Hii hapa.
tunayoizungumza ndio.
Kaa kwenye mic baba le.
Utitiri umeona mavitu alichukua, ufungaji wa kila kitu.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Mfungaji wa kila kitu.
Ngoja, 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 ngoja.
Ufungaji bora wa
Ni rahisi huyu wala hata asikusumbue. Nenda kwenye peji ya Manchester City.
Pambana naye.
Hapo wakati tunazungumza.
wewe na unaenda kwa watu ambao wameshindwa.
No, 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 no.
Hao sio tulia hawataki. Ndio watulia ambao wanawapiga vita. Watu hawataki ambao walioshindwa.
Mheshimiwa Spika, tunachokizungumza hivi, ikija swala la Ronaldo na Messi ambao wametawala hii tuzo kwa kiasi kikubwa sana, vigezo vinahama.
Sasa tulia na Manchester.
Huko Messi anatajiwa makombe mengine ambayo ameshinda. Kombe la dunia hana.
Mhm.
Saizi kinachozungumzwa ni kombe la dunia kwa sababu hayo mataji mengine na ufungaji kila kitu uko kwa Haaland.
Yes. Hakuwa nayo.
Sasa waandaaji wangekuwa clear kwamba kwenye mwaka wowote wa kombe la dunia kigezo ni mshindi wa kombe la dunia na wengine wao wanapata, ingekuwa very understandable.
Mshindi Yes.
Nadhani hilo la msingi tuwekee msimamo hapo kwamba
Umekimbia kwa Haaland, si ndio? Ngoja nikuonyeshe mimi.
vigezo viwekwe. Umesikia Adela? Vigezo viwekwe hadharani. Sasa shida mtapoteza ladha.
Angalia kwa unawaambia wasikilizaji wa jana na leo.
Adela.
Angalia picha hiyo. Hiyo kila kitu kashinda Haaland.
Sawa. Adela akitaka tulia basi.
Sio sawa, twende fafanua.
Unataka kunipiga au unataka nini?
Fafanua.
Nifafanue vitu gani?
Anaelewa.
Unaona nini hapo kwenye hiyo picha?
Subiri.
Tuelezee hata kwa picha tu.
Nataka nimuelezee sasa. Adela, Hayo maneno yote mnayazungumza, wote tunatamani vigezo viwekwe hadharani. Vigezo vikiwekwa hadharani, ladha ya hayo mashindano, watu kwenda pale kupata hiyo surprise, itakuwaje surprise? Na mnajua kabisa fulani ndo kakizi huyu ameenda pelekwa kama boshen. Lazima iwekwe siri ili ipatikane surprise pale, watu kae kama hivi, Messi nani nani nani. Haya, Messi kashachukua, labda Haaland kachukua kombe la dunia, kachukua nini, kachukua nini, kachukua nini. Mnawekaje ti wanashindana watano wa nini?
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.